Toa matone au chanjo ya polio ya kuzuia ugonjwa wa kupooza, lakini watu wengi tumezoea kusema polio. Hapo awali tulitoa katika mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe, Lindi na Mtwara. Tulitoa kwa sababu kulikuwa kuna mlipuko katika nchi ya Malawi, na kama nchi sisi sio kisiwa, na kuna mikoa ile ambayo iko pembezoni, kuna mwingiliano wa nchi hizi mbili. Kwa hiyo tukatoa kampeni ya awali katika ile mikoa, ilifanikiwa, lakini sasa tumeona tutoe chanjo hii kwa watoto chini ya miaka 5 katika nchi nzima. Kampeni hiyo tunatarajia kuizindua tarehe 18 na itakuwa ya siku 4, tarehe 18 mpaka tarehe 21. Kwa hiyo watoto, lengo letu ni kuwafikia watoto wote chini ya miaka 5 nchi nzima. Tumewaita hapa kama wadau, hapa kuna wahariri, mtayarishaji wa vipindi, vile vile kuna waandishi wa habari. Kwa hiyo tunajua kwamba nyinyi ni link kati ya wananchi na vyombo vya habari. Kwa hiyo nyinyi ni muhimu sana katika kipindi hiki, lakini sisi kama Wizara ya Afya huwa tunawatumia nyinyi kuweza kufikisha ujumbe huu kwa jamii. Kwa hiyo bila shaka semina hii tutakaa, tutasikiliza, tutaelewa na tutafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi. Chanjo hii ni chini ya miaka 5, ni chanjo ya kawaida na huwa inatolewa mara kwa mara. Mtoto yote utakapojifungua mtoto lazima apate chanjo hii akiwa na miaka kuanzia anapozaliwa mpaka miaka 5. Kwa hiyo hii chanjo hii sio ngeni, na chanjo hii ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Tunajua kuna kelele nyingi sana baada ya kuanza kusema kwamba tunafanya kampeni hii katika nchi nzima. Watu wengine wakawa labda uelewa mdogo, wakawa wanajua labda kuna chanjo tofauti na ambayo wamezoea kuitoa. Lakini kama mzazi, chanjo hii ni ya kawaida, na kama Wizara ya Afya hatuwezi kutoa chanjo ambayo sio sahihi kwa jamii. Wizara ya Afya ipo ina jukumu la kuwalinda wananchi kwa afya zao.
Baada ya kupata hizo taarifa kwamba nchi ya jirani ya Malawi ina mtoto mwenye ugonjwa wa polio, huwa mikakati iliyopo au miongozo ni ya kimataifa. Kwanza kabisa huwa inatakiwa ile nchi ambayo imepata mlipuko iweze kufanya kampeni kwa awamu 4 pamoja na nchi zinazozunguka hiyo nchi. Na nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo inaingiliana sana na nchi ya Malawi kwenye mambo ya biashara, hata kifamilia. Kwa hiyo ilibidi nchi yetu iwe miongoni mwa nchi ambazo zitafanya kampeni pamoja na ile nchi ya Malawi ambapo kirusi kimetokea. Kwa awamu ya kwanza tuliweza kufanya kampeni kwa mikoa minne ambayo ni Songwe, Mbeya, Njombe na Ruvuma. Lakini huwa inatakiwa ifanyike mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa awamu ya pili sasa itafanyika nchi nzima kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar, na ambayo tunatarajia sasa hivi ifanyike kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi huu, na uzinduzi kitaifa utafanyika Dodoma, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, ndio atakayekuwa mgeni rasmi. Ugonjwa wa polio ukikupata ni mawili tu, hauna tiba. Unaweza ukapata kilema cha kudumu au ukapoteza maisha, kwa sababu unakupata ghafla ghafla, na unaweza ukafa ghafla usijue kwamba hii ilikuwa ni polio, labda mpaka pale utakapochukua sampuli ukaenda maabara ili ukajiridhishe kwamba hiki kifo cha ghafla kimetokana na nini. Kwa hiyo kikupata ni mawili: kilema cha kudumu, ukapooza mguu mmoja au miguu yote, au ukapoteza maisha. Hakuna tiba, ila tu ni kinga ambayo unaweza ukaipata kwa kupata chanjo ya matone ya polio au sindano ambayo iko kwenye ratiba zetu za utoaji wa chanjo wa kila siku. Mtoto anapozaliwa anapata dozi ya kwanza, atakuja wiki 6 atapata dozi nyingine, wiki 10 na wiki 14 anakuwa amekamilisha ratiba yake ya chanjo na anakuwa ana kinga kamili. Kwa hiyo hata kirusi kikija hapo baadaye, huyu mtoto ana uwezo wa kupigana nacho kisimpe madhara yoyote. Kwa hiyo nasisitiza kabisa watoto wetu waweze kukamilisha ratiba za chanjo ili inapotokea milipuko kama hii, kirusi kao kinazunguka, huyu mtoto hawezi kupata madhara kwa sababu kinga yake inakuwa iko imara.
Dar es Salaam, Pwani, ukienda Morogoro na mikoa mingine niko iko. Na takriban kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna jumla ya watoto 778,000 ambao ni target yetu kwenda kuwachanja kwenye zoezi zima la kampeni ya polio. Sasa kama ambavyo ameongea dada Gadau, media ni kitu kizuri sana kwa sisi tunapotoa ujumbe ili uweze kuwafikia wale wananchi. Na nadhani tumefanya discussion nzuri sana namna gani tunaweza tukawafikia wananchi kupitia nyie, kwa sababu sisi kama sisi tuna timu ndogo, hatuwezi tukafika katika kila sehemu ili wananchi waweze kupata hizo jumbe. Kwa hiyo nyie mnapotoka na jumbe sahihi inakuwa rahisi kuwafikia na katika muda.